Ninyi mmechaguliwa na wenzenu kuwa viongozi wa Umoja wa Wanafunzi wa Katoliki Tanzania kwa hapa parokia ya Songe, unit ya Songe. Kumbukeni kuwa uongozi ni utumishi. Basi inawapasa kushuhudia mbele ya wanafunzi wenzenu uongozi wa shule, kanisa na watu, mateso na ufufuko wake Yesu Kristo. Kwa hiyo uongozi wenu, jitihada zenu katika masomo, msimamo imara katika imani Katoliki, uadilifu na kuzingatia sheria za shule, mtakuwa kweli taa ya kuangazia wengine. Naye Roho Mtakatifu anayezigawa neema zake mbalimbali katika kanisa awajalie kujenga mwili wa Kristo kama umoja na upendo. Muwe mwanga wenye nguvu za kuimarisha imani, matumaini na mapendo katika mazingira yenu ya hapa shuleni na katika jamii nzima. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, fanyeni bidii kuwatumikia vijana wenzenu na watu wote kama Kristo alivyokuja kutumika na sio kutumikiwa. Basi kabla hamjapokelewa madaraka hayo, kwanza jikumbusheni msingi wa imani mlioiungama wakati mlipobatizwa. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Unasadiki kwa Yesu Kristo, mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Unasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mliyempokea kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Unasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa wafu na uzima wa milele? Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tuitikie amina. Sasa mrudie kanuni ya YCS Tanzania, mtamke pamoja.
Kuwa mimi ni muhimu katika ujenzi wa jumuiya ya jamii. Ninapotekeleza ujenzi huu, nashirikiana na Mungu katika kukamilisha ubinadamu na dunia nzima. Huu ni wajibu wangu. Mungu alinipa kipawa
kwa manufaa ya jumuiya ninamoishi
na jamii yangu ya Tanzania na dunia nzima. Hivyo nitashirikiana na wenzangu katika kuendeleza jitihada alizoanzisha Yesu Kristo ili kukamilisha mahitaji ya mwili na roho kwa binadamu wote.
Ndugu zangu, nawauliza, je, mnakubali kwa hiari yenu kupokea madaraka ya utumishi wenu kwa Mungu na kwa jamii mnayoitwa kuiongoza? Mmoja mmoja. Ndiyo ninakubali, ndiyo ninakubali. Nenda na maji. Mmoja mmoja.
Ndiyo ninakubali.
Ndiyo nakubali.
Ndiyo ninakubali.
Ndiyo ninakubali.
Ndiyo ninakubali.
Ndiyo ninakubali.
Ndiyo nakubali.
Ndiyo ninakubali. Ndiyo nakubali.
Je, mnaahidi kuwa viongozi wema wenye juhudi katika sala na maisha ya Kikristo na kuwa mfano bora kwa wenzenu mnaowaongoza?
Ndiyo ninaahidi.
Ndiyo naahidi. Ninaomba unifanyie.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye kweli niwe chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi, ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chako.
Marafiki wapendwa katika Kristo, tuko hapa kupokea na kushuhudia moyo na utayari wa kutumwa kwa na kamati wapya wa kamati wa unity ya Songe. Lengo la kamati hii ni kuyatekeleza na kuyafanyia kazi maazimio yaliyopitishwa na mkutano mkuu wa tawi na jimbo, kwa kuchunguza nini kinachotokea katika nchi yetu na hasa katika mazingira ya wanafunzi, ili muweze kuzisoma alama za nyakati na kushuhudia Ukristo wetu. Wito wenu ni kuishi Injili katika ukamilifu wote. Injili ya Kristo ya kutia nguvu, na lazima mjiandae kupokea wajibu huo kwa hiari kadiri ya upendo na kama wanakamati viongozi wa unity. Ni lazima kufanya kila lililo jema katika kukuza ukarimu, haki na furaha kwenye jumuiya mnazoishi ili wengine wamtambue Kristo na kumwamini. Injili ya Kristo ya kutia nguvu, nguzo, na lazima mjiandae kupokea wajibu wako kwa hiari kadiri ya ufanisi wako kama mmoja wa kamati tendaji ya unity ya Songe, kama mnavyopata mastahili yake. Ni lazima uwe tayari kuwafahamu vijana wenzako kwa kiwango cha juu kwa kadiri ya uwezo wako, hata pale inapoonekana haiwezekani. Injili ya Kristo ya maendeleo hivi ni muhimu kabisa kufanya kila linalowezekana kutolea karama yako vizuri, kuiwezesha TYCS ifikie malengo yake. Kama mnalikubali hili, basi hakikisha ahadi zake mbele za wazazi, wana YCS waliopo hapa, padre, watawa na watu wote wa Mungu waliopo mbele ya sakramenti takatifu. Kila mmoja sasa atamke maneno hayo yeye mwenyewe.
Mimi Hiltruda natokea tawi la Songe, jimbo la Musoma. Naahidi kuitumikia TYCS kama mmoja wa kamati tendaji tawi, jimbo au taifa. Ninazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogondogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya YCS hapa tawini, jimboni au taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote. Nikiwa katika kamati hii kama mwanafunzi, nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri na kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. E Mwenyezi Mungu unisaidie na Biblia hii niliyoishikilia kwa mikono yangu.
Mimi Emmanuel Tobias natokea tawi la Lilingo, jimbo la Musoma. Naahidi kutumikia TYCS katika umoja na wa makamati tendaji tawi, jimbo, taifa. Nazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogondogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitaelekeza majukumu yote ya wana TYCS hapa tawini, jimboni, taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi nitajitahidi, nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri na kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. Mwenyezi Mungu mnisaidie na Biblia hii niliyoishika kwa mikono yangu.
Mimi Anastasia Agostini natokea tawi la Songe, jimbo la Musoma. Naahidi kutumikia TYCS kama mmoja wa wanakamati tendaji tawi, jimbo, taifa. Nitazingatia kitabu cha kujiongozea. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa na kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yangu ya wana ICS hapa tawini, jimboni, taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi, nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri na kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. Ee Mwenyezi Mungu, unisaidie na Biblia hii niliyoishika kwa mikono yangu.
Mimi Melisiana Joseph natokea tawi la Songe, jimbo la Musoma. Naahidi kuitumikia TYCS kama mmoja wa wanakamati tendaji tawi, jimbo na taifa. Ninazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya wana ICS hapa tawini, jimboni na taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi nitahakikisha kuwa ninautumia vizuri kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie na Biblia hii niliyoishika kwa mikono yangu.
Mimi Filomena natokea tawi la Songe Sekondari na naahidi kutumikia TYCS kama mmoja wa kamati tendaji tawi, jimbo, taifa, nikizingatia kitabu cha kujiongoza. Ninajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristu, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio.
Nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya wana YCS hapa tawini, jimboni, taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie na Biblia hii niliyoishika kwa mikono.
Mimi Priska Shiwa natokea tawi la Iliko Sekondari, jimbo la Musoma. Naahidi kuitumikia TYCS kama mmoja wanakamati tendaji tawi, jimbo, taifa. Ninazingatia katika kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogondogo za Kikristo tawini. Neema ya Mungu iniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya wana YCS hapa tawini, jimboni, taifa la Tanzania kwa ukamilifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi, nitahakikisha kuwa ninatumia vizuri kwa uangalifu muda wangu, muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. E Mwenyezi Mungu, unisaidie na Biblia niliyoishikilia kwa mikono yangu.
Mimi Grace Aquino Peter natokea tawi la Songe, jimbo la Musoma. Naahidi kuitumikia TYCS kama mmoja wa wanakamati tendaji tawini, jimbo, taifa. Ninazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogondogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayofanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya wana YCS hapa tawini, jimboni, taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri na kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie na Biblia hii niliyoshika kwa mikono yangu.
Mimi Suzana natokea tawi la Bugwema, jimbo la Musoma. Naahidi kutumikia wana TSS katika umoja wao wanakamati tendaji tawi, parokia, jimbo, taifa. Ninazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Wakristo na kwa wakanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogondogo za Wakristo tawi. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyoofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya wana TSS hapa tawi, jimbo, parokia, katika taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, Mshikamano, upendo na haki wakati wote. Nikiwa katika kamati kama mwanafunzi, nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri na kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu, malaika wangu mlinzi, uniombee mimi. Mwenyezi Mungu unisaidie na Biblia hii niliyoishika kwa mikono yangu.
Mimi Berina Radius Anthony natokea tawi la Iringo, jimbo la Musoma, naahidi kuitumikia TYCS kama mmoja wa wanakamati tendaji tawi parokiani, jimbo, taifa. Ninazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Kristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yangu ya YCS hapa tawini, jimboni, parokiani, taifa la Tanzania kwa uaminifu, uwajibikaji, utiifu, ushirikiano, upendo na haki wakati wote. Nikiwa katika kamati hii kama mwanafunzi, nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. E Mungu, Mwenyezi Mungu, unisaidie na Biblia hii niliyoshikilia kwa mikono yangu.
Kwa kuwa mmekubali na kuahidi kuwa viongozi wa vijana wanafunzi wa Katoliki unit ya Songe katika kanisa lote Katoliki Tanzania, nasi tunawapokea kwa furaha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. E Mungu, umefundisha watumishi wa kanisa lako wasipate kutumikiwa bali kutumikia ndugu zao. Tunakuomba uwajalie watumishi hawa wa kanisa wawe hodari wa kazi na wenye bidii ya kusali na kuwatumikia wenzao kwa uaminifu, upendo na upole. Daima wakiongozwa na Roho Mtakatifu, watumie njia zao, njia za kuona, kuhukumu, kutenda na kutathimini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Aikamilishe kazi njema aliyoianzisha ndani mwenu. Na sasa muinamishe vichwa kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Bwana awabariki na kuwalinda, na uso wake ung'ale kwenu katika wema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Simameni sasa. Ndio utamu wa kupiga magoti muda mrefu. Magoti yananoga, eh? Tuwapigie makofi na vigelegele. Asante sana. Hawa sasa ni viongozi wa YCS Unit ya Songe, yani wanaongoza shule tano chini ya parokia ya Songe. Shule tano. Songe yenyewe, Songe Girls, alafu Iringo, Bubwemo, kuna shule moja mpya inaitwa Bubwemo, Nyabisale, Nyamitwe Bili, shule tano. Kwa hivyo muwaongoze wenzenu vizuri kwa upendo, mshirikiane kuangalia namna gani mnaweza mkakuza upendo kati yenu na imani ikaendelea kukua zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuwapigie makofi wanaporudi kwenye viti vyao.